Ndo mwandishi wa Zuchu. Unakwenda kula bata Tabata, watoto wako mwenyewe ndani umewaacha. Alafu sasa nitakupakia siku nikikupata. Umeruka ukuta, watu wanakunywa Hennessy, wewe unaagiza kuka. He, kimenuka, nasikia Njombe kuna mtu kafufuka. Chakula kina wanga, kiuno kina kanga, mchana kuna mwanga, usiku kuna giza, ila wanga wanawanga. Biti na leo nachana tena. Hivi wanangu mafeki nizike tena, nifanye majabu na Yesu warudi tena, wakisome kitabu shuleni warudi tena, sisi unavaa nikabu kahaba utaki tena, kwenye kambi ya Simba ule tembo wayupo tena, I don't care hata wakisema tena, nachukulia fyama na chizi kalogwa tena, nikichana mimi nani atachana tena, madini kwa Masai hivi atatokea tena, wapinzani ji wenzenu wamebeba tena, ukipita mitaa hii unahisi unakabwa tena, kiba vipi dodo utakula tena, nawe Mbosso ya moto tarudi tena, Bongo Movie nani yarudi tena, naona inapanda mara inashuka, Snura majanga usije ukaleta geto la Sholo mwamba mwanangu lijengwe, sijamjua mwamba wanangu mubato, ukidangadanga mbinguni ya uendi tena na tena, wengine tena na tena, watataka tena na tena, atatenda tena na tena, mkitaka tena na tena. Asanteni sana.
Ni sio kwa ujanja wetu isipokuwa ni Mwenyezi Mungu pekee. Lakini zaidi nimshukuru kaka yangu Abdul Karim Jamwaka ambaye ndio alibuni hashtag ya hatushindani tunashinda pamoja. Naomba usimame kidogo uweze kuwapungia mkono na kufahamu. Abdul Karim ndo mtu ambaye aliweza kutengeneza hiyo hashtag baada ya kuona katika status viewers wake hilo neno. Binafsi nilipenda na nilimfuata kumuomba niweze kulitumia kwenye project hii, lakini aliniambia haina shida. Kwa hiyo nilithamini alichokifanya kwa kubuni maneno ambayo yametumika kwa kiasi kikubwa sana. Na hii ni kuendeleza kupeana moyo sisi kama vijana kwenye kile ambacho tunakuwa tunakifanya. Lengo ni kuendelea kupush idea za watu ambazo wanazicreate na kuthamini mchango wao. Hashtag yake imetumika na watu wengi sana. Nikupongeze sana bro kwa kitu hicho kikubwa na cha kipekee. Lakini tungekuwa level nyingine ningetumia gharama kubwa kulitumia neno lake. Lakini kwa sababu tunaona ni udogo, lakini kwa heshima kubwa sana Mwenyezi Mungu hambariki kwenye idea ambayo alitengeneza na kuibariki kuweza kuitumia. Kwa hiyo sio mimi wala sio timu yangu, isipokuwa Abdul Karim aliweza kufanya hicho kitu, na wala sio memba wa timu yangu, bali ni rafiki wa karibu na sisi. Naendelea kutoa shukrani za dhati pia kwa kila mmoja ambaye yuko hapa. Sio jambo jepesi kuwapata watu wa maana, watu ambao wameacha muda wao kujumuika na mimi siku hii ya leo na timu yangu. Nashukuru mama yangu Salama, ametokea mbali sana, Kisarawe, kata ya Msimbu. Karibu sana mama. Ni mama ambaye amenishawishi sana kuendeleza masuala haya ya kijamii. Ni mama ambaye ni mtunza hazina kwenye vikundi vingi sana vya kijamii pale Msimbu. Nilishawahi kufanya naye kazi kama mhasibu wangu nikiwa Kisarawe kwenye tawi la klabu moja ya mpira, sitaki kuzungumzia ni klabu ipi. Kwa hiyo ni mama ambaye ndo nafahamiana na nikampa nafasi ya leo kuhudhuria hapa. Kwa shukrani sana mama kwa kutoka mbali kuja kujumuika na mimi, ni jambo kubwa sana. Lakini pia nimshukuru kaka yangu ambaye niko naye hapa mbele, ndugu Isaac John. Ndugu Isaac John aliweza kuona moja ya posti zetu katika ukurasa wangu wa Facebook. Kwa heshima kubwa sana aliniambia nimfuate inbox. Ni kaka ambaye ukimwangalia ni level ya kawaida, lakini ana madini mengi sana, na binafsi nilikuwa surprise sana kupata comment yake ile kwangu. Mmoja ya mtu ambaye nilikuwa namuogopa sana kumfuata inbox kwa sababu ya hadhi ambayo alikuwa nayo, nilikuwa nasema naingia kwa gia gani, lakini alivyonifuata binafsi nilifurahi sana na nikampa mwaliko, na namshukuru Mwenyezi Mungu ameweza kufika siku hii ya leo pia. Pia nimshukuru dada yangu Janet Makol. Mwenyezi Mungu akubariki sana madam. Ni moja ya dada ambaye amefanya nifanye project hii kwenye quality ambayo sikuifikiria before. Nizungumze tu wazi, sikufikiria kufanya hiki ambacho kimetokea leo kwenye hii level. Binafsi nilikuwa naogopa sana before, lakini siku moja alinipigia simu akaniambia, Kassim, naomba tufanye 1 2 3, na alinisupport kiasi cha fedha Kukamilisha idea hii. Pia ni mmoja wa dada ambaye namshukuru sana, huu ubora ambao tunauona amechagiza kwa kiasi kikubwa kunipa nguvu na moyo kufanya kwenye aina hii ambayo imetokea. Shukran sana dadangu, asante sana sana, Mungu akubariki sana. Mwisho ni washukuru membership wa Sote Tunaweza Group ambao tumeweza kushirikiana kadri inavyowezekana mpaka leo jambo hili limefikia. Sina cha kusema, lakini nawashukuru sana membership. Wa kwanza dada yangu Elena Mpande, shukran sana kwa leo kuwepo hapa. Dada yangu Janet Makol, shukran sana. Dada yangu Saida, shukran sana kwa kazi kubwa ambayo mnaifanya. Kaka yangu Abdulkarim Soma, membership wa familia Sote Tunaweza. Kaka yangu Heri Kaskas, membership wa familia hii, na wengine wengi ambao ni membership lakini bahati mbaya bado hawajafika hapa, lakini wana mchango mkubwa kwenye project hii. Pia nimshukuru ndugu yangu Fighter Mokwan, ni brother ambaye tulikutana Kigamboni, nilipenda anachokifanya, tukazungumza na kubadilisha mawasiliano. Bahati nzuri naye pia leo amefika. Moja ya kitu ambacho nimeweza kutoa mialiko kwa watu ambao wana impact chanya kwenye jamii, watu ambao wanaweza tukakutana, tukazungumza, tukaelewana kama vijana. Hicho ndio kitu ambacho nimezingatia sana kwa kila mtu ambaye nimempa nafasi. Na siku zote unapoalika watu wenye hadhi, watu ambao wanauelewa mpana, hauwezi ukapata watu wengi zaidi. Jamii yetu haina watu hao kwa sababu ni nadra sana kwenye jamii yetu. Wengi unawapa mialiko, lakini wengine bahati mbaya wanaingiliwa na changamoto za uzuru mbalimbali. Sikushindwa kujaza watu 200 hapa kama ningehitaji watu kama watu, lakini nimeangalia level na quality ya watu ambao tunawahitaji kwenye project hii. Mwisho nimalizie kusema nawashukuru nyote na nawakaribisha sana kwenye tukio hili la leo. Tukipokee tutakachokisikia, tujifunze kwa pamoja. Sote ni vijana, sote ni wapambanaji. Wa adha, salamu alaikum wa rahmatullahi.
Moyo wa kumshukuru Mwenyezi Mungu ambaye ametuwezesha kuifikia siku ya leo. Binafsi nilivyoona tangazo, kitu cha kwanza kilichonivutia ni content. HATUSHINDANI, tunashinda. Yes, ni content ambayo inivutia sana na niliweka status, na miongoni mwa wadau wangu wakubwa pia nao walipenda, wakafurahia na wakasema hii content imekaa vizuri, ila sikuweza kufika nao kwa sababu ya majukumu ya hapa na pale. Nafikiri brother anafahamu ratiba yangu, itakiwa niwe kwenye graduation Chanika, lakini nikasema graduation wapo wanaoweza kufanikisha ikaisha, lakini kwenye issue ya vijana wenzangu nikaona ni muhimu zaidi na kuipa kipaumbele. Hatimaye leo nimeweza kufika hapa. Kwa utambulisho wangu mfupi, kwa jina naitwa Isaac Masaga John, ni mwalimu wa chekechea jamani. Yes, nimekuwa nikifundisha kwa miaka zaidi ya 13 mpaka sasa hivi. Nimefundisha kwenye vituo vinavyoanza, shule kubwa, international, nimefundisha na Wachina na watu mbalimbali, na hatimaye na mimi kafikia sehemu ya kuanza yako. Nakumbuka baada ya kufika Dar es Salaam, maisha hayakuwa rahisi kama nilikuwa nikiona kwenye TV. Unajua ukiona kwenye TV, mimi nilikuwa najua ukifika Dar, kwanza wewe una hela muda wote. Lakini cha pili, wewe utaishi kwenye magorofa. Lakini cha tatu, utakuwa ni mtu wa aina fulani ambaye yani una kila kitu unachokihitaji, lakini uhalisia haukuwa hivyo baada ya kufika mjini. Jambo pekee ambalo lilikaa kwenye akili yangu ni nguvu ya uthubutu ambao nazungumza na wewe. Wakati najitafuta nianze kufanya nini, nilishika vitu vingi sana. Nina ujuzi zaidi ya 10 nilionao mpaka sasa hivi, lakini sio ujuzi wote ambao naufanyia kazi. Kakaangu Masudi atakuwa shahidi. Tumewahi kupata mpaka sponsor za kusomea masuala ya kilimo cha uyoga, masuala ya uzalishaji chakula, wakati tunafanya kazi na Right Way Initiative. Yote nikajifunza, lakini nikakumbuka namna pekee ya kuweza kutoboa vizuri kwenye ujasiriamali. Kwanza ni kufanyia kazi kila ambacho umejifunza kiwe katika vitendo na uhalisia. Nimejifunza ujasiriamali ndio. Baada ya kujifunza sikuwa na mwendelezo wowote.
Kwa hiyo unajikuta unaenda event kama hii, sina hata bidhaa hii moja. Maana yake nakuwa ni mtu wa kuhubiri kile ambacho mimi mwenyewe sifanyeje, sikitekeleza.
Nimefurahi kuwaona baadhi ya schoolmates ambao tumesoma pamoja. Nimefurahi kuwaona. So nimepewa chance ya kuongelea kitu specific topic inayohusiana na mahusiano. I'm not a relationship expert, but I can speak from my experience. Sawa? And leo ningetamani tuongelee kitu kinachoitwa contentment. Tukiongelea contentment, kwa Kiswahili tunaita kuridhika. Binadamu wengi, kuna mwana theory moja ya kitu ambacho nguzo muhimu sana ya kwenye eneo different. Jaribu kuchukulia vile watu walivyo na kuridhika na vile watu walivyo ambao umechagua kuondokana nao au kuondoka nao katika safari yako ya maisha. Kuna story fulani ningependa kushare na nyie. It's a biblical story but it's very interesting. Kwa wanaomfahamu King David, Mfalme Daudi, alikuwa na familia yake, lakini siku moja wakati yupo kwenye ghorofa yake, kwenye kasri lake, akawa anazunguka zunguka mwenyewe. Kwenye kuzunguka zunguka akamuona mwanadada kwa mbali. Kuna vile wale wenzetu wenye vyoo vya passport size, yani choo hakijafunikwa kwa juu, bila shaka nahisi yule dada alikuwa anaoga hivyo. So akamuona mdada mzuri akavutiwa naye, pasi na kuridhika kile ambacho anakimiliki kwake. Unajua nini kilichotokea? Yule dada aliyekuwa anaoga pale alikuwa ni mke wa mjakazi wake, alikuwa ni mke wa mwanajeshi. Alafu sasa mwanajeshi alikuwa ameenda vitani. Sasa baada ya kugundua na tayari alishapata nafasi ya kulala na yule dada, kilichotokea yule dada alipata mimba, and then ili afute aibu alithubutu kumuua mwanajeshi ambaye alikuwa ni mume wa yule dada. Ikafika wakati wa vita, akaenda akaamuru yule mwanajeshi awekwe mbele ili auawe, ili sasa awe free kumiliki, yani asisikie hatia yoyote, akifikiri kwamba hatosikia hatia yoyote. Lakini what happened? Nini kilitokea? Yule baba alikufa, mwanajeshi, lakini hatia ilibaki moyoni. Tumejifunza kitu, eh? Ukiwa na jicho la kuridhika kwa kile ambacho unakiona, kabla hujaanza kuingia kwenye safari ya mtu, safari ya maisha na mtu, kwenye mahusiano yoyote, we don't play like toys. Mahusiano sio kitu cha kuchezea kama mdoli, eh? Tunadili na mioyo ya watu. Sawa? Kwa hiyo unapojaribu kuingia katika safari na mtu, make sure umekuwa na mindset ya kuridhika katika kila hali. Sio unaingia kwenye mahusiano na mtu sasa ndio unaanza kuona kumbe yule kaka ana pua kubwa. Yaani ulikuwa naye ushaanza naye mahusiano, sasa hivi sasa ndio unaanza kuona kaka watu ana pua kubwa. Hivi kumbe hana hela. Sasa wakati unasema yes, tunaweza kwenda pamoja, ukuona hivyo vitu. Now ameingia na wewe kwenye mahusiano na kuona hii kumbe yule dada ana kichwa kibaya. Amos 3:3 na Mungu linasema watu wawili hawawezi kuambatana pamoja isipokuwa wamepatana. Kwa hiyo kabla hujaambatana na mtu ni muhimu kujihakikishia na kuridhika kwamba huyu ndo mtu ambaye nimekubali kuambatana naye, regardless ana vichwa viwili, ana pua kubwa, regardless masikio yake sijui yamekaaje. It's God creation, ni uumbaji wa Mungu. Na Mungu anasema we are fearfully and wonderfully made. Sisi tumeumbwa kwa mfano wa Mungu. Kwa maana hiyo physical appearance sijui na vitu vingine, we are all imperfect in one way or another. Hakuna malaika. Kama wewe unasubiria kuja kuolewa na malaika, tutakusubiria kuja kuwa shangazi. Lakini hakuna mtu ambaye ni malaika. We all imperfect in our imperfections. So whenever you want to start a relationship journey na mtu yoyote, make sure umekuwa na mindset ya kuridhika kwamba mimi nitaenda na huyu mtu regardless pesa zake sio nyingi kama Bill Gates, regardless hana magari makubwa, as long as he's got vision. Usitembee na mtu ambaye ana vision, yeye mwenyewe ajue anaelekea wapi.
As long as he has a vision, as long as ni mtu ambaye unamuona, mnaweza kuambatana naye na ukaridhika na tabia, ridhika kabisa, you can move on with that person. Hatuingii kwenye mahusiano kucheza, hatuingii kwenye mahusiano, it's not a thing to toy around with, eh? Sio kitu cha kuchezea, kwa sababu you just said I'm not in, mimi siwezi kuingia na wewe au siwezi kuendana na wewe kwa sababu moja, mbili, tatu. Thank you for your time guys. Have a nice day.
BOYCHIDU TV.